Majeshi ya Wananchi wa Tanzania, kama ilivyokuwa tarehe 9 Disemba mwaka 1961, Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilipandisha mwenge huu katika mlima wa Kilimanjaro. Miaka 60 baadaye, naomba nikukabidhi mwenge huu, nikukabidhi kwa jeshi lako, upandishwe tena kwenye mlima wa Kilimanjaro ili kuweka heshima ya nchi yetu na kuhakikishia wananchi kwamba ile dhana na kazi iliyodhamiriwa kufanywa na mwenge imefanyika vyema. Naomba nikukabidhi.
Mimi Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania, nakiri kupokea bendera ya Tanzania pamoja na mwenge wa uhuru kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, na ninaahidi Jeshi la Wananchi wa Tanzania litapeleka mwenge pamoja na bendera ya Tanzania juu ya mlima Kilimanjaro ukiwa unawaka na unameremeta, na pia kwa itifaki zote ambazo pia umezielekeza. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naam, naam. Maagizo kutoka CCM Kirumba yametekelezwa kwa viwango adhimu na makamanda waliosimama juu ya paa la Afrika. Kikosi maalum cha kupeleka mwenge juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro kilikasimiwa dhamana hii muhimu kutoka kwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kwa mkuu wa majeshi Jenerali John Jacob Mkunda Jumatatu Oktoba 14 mwaka 2024. Ni safari yenye kujitoa kwa hali na mali, ni mwendo wa kunyanyua mguu mosi na kupachika mguu pili hadi mita 5895 palipogota kilele cha uhuru, fahari ya Tanzania, tambo la Afrika na mastaajabu ya dunia. Mwenge huo na njia yake. Baada ya safari ya mwanzo na machweo kuikabili dunia, mwenge wa uhuru na bendera ya taifa vinalakiwa na wana Singida, na hapa kuna pumziko kuingoja machweo.
Natambua kikosi hiki kinaenda kufanya kazi kubwa sana. Basi sisi ndugu zenu tunaomba tuwakabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Tumefarijika sana kuwa nanyi, ninawashukuru sana.
Wananchi mote majiani walijitokeza kushuhudia mwenge wao. Njia ya Arusha ilikuwa tayari kukaribisha na kuinadi dhima ya utalii iliyoegama kwenye manufaa ya mwenge wa uhuru. Vijana wa Arusha almaarufu macharii wa Arusha wanauthamini mwenge. Hata wakuu wa hapa wanajua kuzimulika fursa za mwenge wenyewe.
Kama mnavyofahamu, rais wetu kafanya kazi nzuri aliyotoa ya kuzunguka tu si Tanzania bali kuitangaza duniani, ikiwa ni sehemu ya kuchochea uchumi unaotokana na utalii. Basi mwenge huu pia ukatangaze utalii wa mlima Kilimanjaro kuwa ni mali ya Tanzania, na mlima Kilimanjaro unapatikana Tanzania, na kokote kule duniani mgeni akija basi aje Tanzania, katika nchi yetu pendwa na nzuri inayopendeza.
Hamu ya wananchi kwa mwenge wa uhuru ilishamiri kote kote. Kisha ni Agosti 15 mwaka 2024 saa 9 dakika 47 alasiri, ni lango la Marangu, miguuni kabisa mwa mlima Kilimanjaro, mapokezi ya nguvu yanayotiririka vijito vya hamasa kwa nyimbo, shangwe na hoihoi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete anakikaribisha na kukiaga kikosi hiki.
Giza limeifunika anga tayari. Maandalizi ya kukikwea kilele cha mlima Kilimanjaro yanafanyika hapa, kila mwenye kupanda akipewa elimu ya kila kifaa na matumizi yake. Umbali wa mita 2720 kutoka usawa wa bahari, katika misitu iliyoshonana miti aina aina na mvua za kuanzia milimita 1000 hadi 2000 kwa mwaka, ndipo kilipo kituo cha Mandara. Mishare ya saa 4 usiku kikosi kinafika hapa na kujipumzisha.
Mpaka sasa ni saa 4 na dakika 55. Watu wote tumefika, tuko timamu. Hiki ni kituo cha kwanza, ni kinaitwa Mandara, ambacho kwa sasa mpaka sasa hivi tumefikia ni mita 2720 kutoka usawa wa bahari. Kikosi kazi kimefikisha mwenge salama na wote tuko salama, tuko timamu kwa ajili ya kuendelea na safari kesho. Kwa hiyo tuko vizuri, hakuna tatizo lolote. Kikosi kazi kiko timamu na tunaahidi tutafika mpaka kileleni kwa ajili ya kufikisha Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwenge wa Uhuru na bendera ya taifa vi salama mikononi mwa makamanda. Ni njia ado ado kuchanja mbuga kukitafuta kilele huko karibu na mawinguni kilipofichama. Hii ni njia ndefu yenye kuhitaji tabasamu, kutiana moyo, utani wa hapa na pale, chakula chenye kuongeza nguvu na wakati mwingine lilipigwa fete kuirahisisha safari.
Iena iena mama we asinawia. Iena iena mama asinawia. Iena iena mama we asinawia.
Hatimaye kituo ni Horombo, mita 3720 kutoka usawa wa bahari. Mwenge pahala pake, burudani ni ya wote sasa, si watalii, waongoza watalii ama kikosi maalum. Ni mchanganyiko wa mbari na wakuu mbalimbali.
Kilimanjaro hakuna matata, hakuna matata, Unywe maji mengi, hakuna matata, hakuna matata.
Luteni Kanali Khalid Hamis Khalid, kiongozi wa kikosi maalum, anayo dhamana hapa.
Leo tulianza safari kutokea kituo cha Mandara. Tulitoka ni saa 2:30 asubuhi na sasa hivi hapa tupo kituo cha Horombo ambacho ni mita 3720 kutoka usawa wa bahari, na tumefika hapa ni saa 10:30. Kwa hiyo tumefika saa 10, around saa 10:30. Kwa hiyo lakini timu yangu bado iko vizuri kama unavyoiona. Bado wako na morali, wako na hari. Kwa hiyo tunaahidi kwamba Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutavifikisha kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alivyodhamiria kwamba mwenge na bendera vifike, na baada ya Afande Jenerali Jacob John Mkunda kula kiapo kufikisha. Mimi kikubwa ninachowaambia ni kwamba sisi tumepewa jukumu na hichi ni kikosi maalum kimepewa jukumu na tunaahidi tutatimiza hilo jukumu, litatimia. Watanzania wasiwe na shaka, ili lengo litatimia na tutalikamilisha kama ambavyo ilivyopangwa na ilivyokusudiwa.
Kampuni ya utalii ya Alteza Travel na raia wa kigeni wanajivunia safari ya Mwenge.
Kwa majina anaitwa Victor Mahongi, ni guide kiongozi katika msafara huu wa kuweza kufanikisha hili swala la kupeleka Mwenge wa Uhuru katika mlima Kilimanjaro. Binafsi sisi kama kampuni tunafurahi sana na tuko proud sana kwa kuteuliwa ama kupewa jukumu hili zito la kuungana pamoja na maafisa kuweza kufikisha Mwenge wa Uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Mpaka sasa hali inaenda vizuri. Leo ni siku ya pili, tuko katika kituo cha Horombo, mita 3720 na kila mmoja yuko vizuri kabisa na tunaamini kabisa kwamba mambo yataenda vizuri na kesho Itakuwa ni siku ya mapumziko kwa ajili ya kwenda kuacclimatize, na siku inayofuata tutakuwa tunaendelea mbele.
Kwa majina naitwa Sajenti Fatuma Omari Murenyi. Mimi kipekee najisikia vizuri kuwa katika hichi kikosi maalumu kilichoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupeleka bendera pamoja na Mwenge wa Uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Nipo hapa kuwawakilisha wanawake wote Tanzania.
My name is Adrian Ineichen. I'm from Switzerland and I'm here with my family. Actually, it's my first time here in Africa and I really, really enjoy it. And we're heading to the top of Kilimanjaro, and I think it's very, very good organized here. Yeah, we really, really appreciate.
Siku iliyofuata yalikuwa ni matembezi katika eneo la Zebra Rock, pahala ilipo miamba yenye ufanano mithili ya rangi za mnyama punda milia. Dhima ya kufika hapa ni kuunasibisha mwili na hali ya hewa ya mlima kabla ya kuelekea kileleni, kwa kimombo acclimatization. Ingali njia yaendelea kutoka Horombo ni kuelekea Kibo, lakini hapo katikati sharti kujifunga mkwiji, nguvu ya mwili na fikra chanya. The Saddle Area ni eneo la chini baina ya vilele viwili vya Mawenzi na Kibo katika mlima Kilimanjaro. Eneo hili ni ukanda wa jangwa panapovuma pepo za ubaridi mkali na wakati mwingine hushuhudiwa theluji kiasi kujitanda mavazi mahususi kama hivi. Kadri ya mwendo ndipo mazingira ya mlima Kilimanjaro hubadilika. Sasa ni kuelekea ukanda wa jangwa wa Alpine, ni kituo cha Kibo mita 4720.
Naam, safari ya kukielekea kilele ama palipo paa la Afrika, mlima Kilimanjaro inaendelea, na wakati huu sasa tumefika katika kituo cha Kibo, karibu kabisa na kilele chenyewe. Mimi ni sio mzungumzaji wa mengi. Kiongozi wa kikosi maalum kinachopeleka bendera ya taifa na Mwenge wa Uhuru juu ya kilele hiki anayo mengi kuzungumza sasa, Luteni Kanali Khalidi Khamis Khalidi. Habari ya wakati huu mkuu, na hebu tujalie hali ya mambo, muda tuliotumia, hali ya kikosi chako ikoje mpaka wakati huu?
Kimsingi mpaka sasa tuko salama. Tulianza safari kutoka kituo cha pili ambacho ni Horombo. Kuanzia ilikuwa ni saa 2:20 na tumebahatika kufika hapa katika kituo cha Kibo saa 10:12. Hapa Kibo ni inakuwa tayari tumeshafika mita 4720 kutoka usawa wa bahari. Ndio kituo cha mwisho. Panapo hai leo jioni, leo usiku tutaanza kwenda kileleni. Kikubwa na niseme kwamba kikosi chote ambacho tulichoanza kwa ajili ya jukumu tumefika wote salama hapa Kibo, na wote tuko wazima, tuko timamu na tuko tayari kutimiza jukumu la kupandisha Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro.
Usiku umetimu kutoka kituo cha Kibo baada ya mapumziko mafupi. Ni saa 6:10 usiku, Jumamosi Oktoba 19 mwaka 2024. Safari ya kutamba na njia kuelekea juu kabisa ya paa la Afrika inaanza. Ni katika upeo huu ndipo uhalisia wa mambo na uhalali wa mlima Kilimanjaro unaanza kudhihirika. Vijia na majia yenye kutanda utelezi wa theluji, baridi kali isiyo huruma, mzunguko wa miamba korofi maarufu Jamaika, pameacha alama isiyofutika kwa wapanda mlima Kilimanjaro. Kwa wengi wanaofika hapa hujikuta katika kituo cha Gilman, umbali wa mita 5685, hukumbwa na uchovu mwingi, kukosa nguvu na ugonjwa wa mlima, na wengine huamua kurudia hapa kwa sababu ni moja kati ya vilele vitatu vinavyotambulika. Kutoka kilele cha Gilman ukipita pembeni kabisa mwa kreta ni pahala pa kustajabia unapoelekea kilele cha Stella kilichopo mita 5756. Kulikuwa na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa baada ya kufika katika kituo cha Stella. Ukungu mkubwa, theluji iangukayo, lakini safari ikasonga kwa mwendo wa aste aste Hadi kilele cha uhuru. Mwenge wa Uhuru umefika na bendera ya taifa imesimikwa. Dhumuni limetimia. Vijana wa Tanzania wangali wadogo wamepewa jukumu, leo wako kileleni.
Jukumu la kukulinda wewe naahidi mbele ya Mungu Tanzania tutakulinda mpaka kufa.
Naam, Oktoba 19 mwaka 2024. Tangu Oktoba 14, 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikabidhi jukumu kubwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kuupeleka Mwenge wa Uhuru na bendera ya taifa katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ukitazama shughuli imekamilika hivi leo, mwenge ukiwa juu ya paa la Afrika. Hebu sasa tukazungumze na Kamanda Luteni Kanali Khalid Hamis Khalid. Yeye alikabidhiwa jukumu hili kuhakikisha timu ama kikosi maalum kinafikisha mwenge na bendera ya taifa hapa. Luteni Kanali Khalid, kwanza jukumu hili kubwa kabisa ukaaminiwa kuifanya hii kazi, kwako hii inatoa picha gani?
Ami kimsingi namshukuru Mwenyezi Mungu to jukumu tumeweza kulitimiza salama. Kimsingi jukumu nilikabidhiwa mimi, lakini ili jukumu limefanywa na kikosi chote hichi, kikosi maalum ambacho kipo hapa kinaonekana. Wote kwa pamoja tumefanya jukumu hili kwa pamoja na tumeweza kuwezesha kuweka bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mwenge wa Uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Kimsingi Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan alimkabidhi mkuu wa majeshi ya ulinzi jukumu la kupeleka Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo sisi tulitimiza tu lile jukumu kwa kutokana na kile kiapo alichokula mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tumefurahi kwa kulitimiza lile jukumu ambalo tumelipewa na tumeweza kufanya kama hapa inavyoonekana. Sasa tupo kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro ambacho ni Uhuru Peak kenye mita 5895 mita kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo sisi kimsingi tunashukuru kwa kulitimiza hili jukumu ambalo tulopewa. Naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Asanteni sana makamanda. Sasa tutazame baadhi ya watu ambao kwa nafasi ya pekee sana wamewezesha pia jukumu hili la kufikisha Mwenge wa Uhuru kwenye kilele chake hapa mlima Kilimanjaro na bendera ya taifa. Miongoni mwao ni wanawake adhimu kabisa. Hebu jitokezeni, karibu sana, karibu sana. Sergeant Fatuma Mgenyi, wewe ni miongoni mwa Watanzania wachache makamanda wapiganaji ambao leo uko hapa kileleni. Una lipi la kusema na hii inamaanisha nini kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii ya kukabidhiwa Mwenge wa Uhuru na bendera ya taifa kuileta katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Sina mengi ila najisikia vizuri vizuri sana kabisa kulitekeleza hili jukumu tulilopewa, maana ni jukumu kubwa sana. Sina mengi, ni hivyo tu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Kikosi maalum oye! Wakimbiza Mwenge wa Uhuru Tanzania oye!
Na hilo ni vibe la Fatuma akiwa amefika kileleni kwa mara nyingine. Victor, kwa jukumu kubwa kiasi hiki, jukumu la kinchi, nyie mkalibeba mkalitekeleza, leo mmetusaidia kufika juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Mwajisikiaje?
Kwanza nijitambulishe kama ulivyosema kwa majina, naitwa Victor Mahonge, ni mwongoza watalii kutoka kampuni ya Alteza Travel, kampuni ambayo imepewa jukumu hili kubwa kabisa la kuhakikisha kwamba tunaongoza kikosi hiki maalum kwa ajili ya kuleta Mwenge wa Uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro pamoja na bendera ya taifa. Kwa niaba ya kampuni ya Alteza na crew nzima ya Alteza, nichukue nafasi hii kuishukuru serikali na mamlaka zake zote kwa kutuona sisi Alteza tunafaa kuhosti kikosi hiki maalum kwa ajili ya kuleta mwenge huu katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Na mwape salamu pia wagumu ambao kwa ugumu wao wamefanya kazi kwa nafasi ya pekee sana, wakitupa hamasa mahali ambapo nafsi zetu zilikuwa zimechoka, miguu haiwezi, tumenyong'onyea. Hebu sema na wagumu kama mna salamu yenu.
One team, one dream, hakuna matata, non-stop, non-stop. Asante sana.
Asante sana Victor. Na Mzava yeye alikuwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024, naye amefika kileleni. Mzava, Mwalimu Nyerere alipotamka kwa mara ya kwanza mwaka 1961, Kapteni Alexander Nyirenda alipoleta mwenge juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, alisema tunawasha mwenge, kusudi lipo kubwa. Tukumbushe kusudi hilo lilikuwa ni nini na leo lina akisi nini?
Baba wa Taifa alivyouwasha Mwenge wa Uhuru aliweka maneno ya kifalsafa akisema, sisi tumekwisha kuwasha Mwenge wa Uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Na sote tunafahamu tulitoka katika mikono ya wakoloni, kwa ilikuwa ni lazima tuendelee kuijenga taifa letu kupitia heshima kubwa ambayo tulitamani tuendelee kuipata. Kwa hiyo ndio ilikuwa falsafa yake, lakini pia kuleta matumaini. Sasa ukiendelea kuyatafsiri katika Tanzania ya leo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, maanake ni kwamba wananchi waendelee kuyapata matumaini na kuyaona matumaini kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuitekeleza kila wakati. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kuwa na matumaini na serikali yao. Lakini pia kuleta heshima, maanake mataifa yote lazima yaendelee kuipa heshima Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu misingi yake tunasema hii ni sovereign state. Maanake ni taifa ambalo linajitegemea, lina maamuzi yake na linapanga mambo yake, na baada ya hapo linakwenda kutekeleza lenyewe. Lakini pia kuendelea kueneza upendo. Baada ya uhuru bado tulikuwa tuna chuki hivi, lakini bado pia tulikuwa tuna masononeko. Kwa hiyo ilikuwa inatumika hii falsafa pia kuendelea kueneza upendo miongoni mwa Watanzania, ikiwa pia ni katika kuendelea kuwaunganisha na kuwashikamanisha ili wawe watu wamoja. Sasa tumeuleta Mwenge wa Uhuru kama ambavyo mwaka 1961 ulivyoletwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, na sisi tunamshukuru na kumpongeza sana mkuu wa majeshi baada ya kupewa ile jukumu, naye sasa akamkabidhi kiongozi wetu hapa, na tumekuja naye salama kabisa na tumefika hapa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro.
Hadi wakati mwingine kutoka kileleni, asanteni.
Mama Tanzania anadumishwa na kupewa adhama juu ya Afrika yote.
Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Jukumu limetekelezwa. Mwenge wa Uhuru na bendera ya taifa vinawaka na kupepea pande zote Afrika na kutuma ujumbe kwa ulimwengu juu ya uwepo wa Tanzania kwamba falsafa ya kuleta matumaini pasipo na matumaini ingali ikiishi, kuleta upendo palipo na chuki na heshima palipojaa dharau. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali John Jacob Mkunda anawapokea mashujaa, na mgeni rasmi wa hafla hii ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Stergomena Tax.
Mheshimiwa Waziri, yupo mwanazuoni mmoja aliwahi kusema, na naomba nimnukuu, "You make history by recognizing history." Kwa tafsiri ya kawaida alikuwa anamaanisha kuwa unaweka historia kwa kuitambua historia. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, kwa muktadha huo wa nukuu hiyo, ni dhahiri kuwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wetu ameweka historia kwa kuitambua historia ya kupelekwa kwa bendera ya taifa na Mwenge wa Uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kumpigia makofi mengi.
Mwenge wa Uhuru si tu ni alama ya ukombozi bali ni kielelezo cha dhamira yetu kama nchi ya kuendelea kupigania amani, umoja na maendeleo. Unatukumbusha wajibu wetu wa kuhifadhi uhuru tulionao, Na kujenga taifa lenye umoja, mshikamano, nguvu na lenye maendeleo.